Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana baada ya Juma Lokole kufanya mahojiano na huyu ni mume wa mwanamke wa Kiarabu aliyepigwa siku ya jana na Uchebe. Nadhani naweza kuletea picha tofauti tofauti jinsi ambavyo huyu mwanamke aliumia na vitu kama hivyo. So Juma Lokole amempigia simu mume wa huyu mwanamke kwa sababu huyu mwanamke ni mke wa mtu na mume wake kama ambavyo unamuona hapo. So Juma Lokole amefanya naye mahojiano na nimetoka kuletea jinsi ambavyo jamaa ameapa kwamba atatumia nguvu zake zote, uwezo wake wote, kipesa, nguvu zote za kisheria na kila kitu, ili mradi Uchebe amfunze adabu, amfunge jera, kwa sababu Uchebe anatakiwa akome tabia za kupiga wanawake. So jamaa ameapa kwamba atamfunza adabu Uchebe. Nitakuwekea kitu gani ambacho amekizungumza, lakini wacha sasa hivi nikusomee maoni ya watu hapa kwa Juma Lokole, ambako Juma Lokole bwana ameposti na kusema makubwa jamani, Uchebe kampiga mke wa tajiri, nasikia defender linamsaka mji mzima. Huyu ni mume wa ndoa wa huyo dada aliyepigwa na Uchebe. Sasa baada ya kuwa ameandika hivyo, maoni ya watu ni mengi. Huyu anasema da, kwanza ni ushamba sana kumpiga mwanamke, ni ushamba sana kumpiga mwanamke. Huyu anasema sisi tunakera, sio ushamba. Ungesema labda kingine, ila wanawake wanakera sana, huwezi jua alimtukanaje. Muhimu tujitahidi kubalance hasira tu. Huyu anasema kwamba umeona picha za aliyepigwa? By the way, huyo ni Cox dawa yao ndo anaye dai kwamba kupiga mwanamke ni ushamba wa hali ya juu. So huyu akaja akasema kwamba wanawake wanakera, wana midomo, lakini Cox akamwambia umeona picha za aliyepigwa? Huyu anasema kwamba nimeona, ila kama ana mdomo acha apigwe tu, mwanaume mpaka kuamsha mkono sio chizi, na wengine mnatogoatianaga. Huyu anaandika nini huyu? Anasema na huenda alivyokuwa anampiga na yeye akapromosha mitusi badala afunge kamdomo, na hicho ndicho labda kilichomponza. Huyu akaja akasema kwamba ila bora Uchebe sasa hivi kachukua saizi yake, kwamba ila bora Uchebe sasa hivi kachukua saizi yake Feti Kitasa. Huyu ni Mariam Chozi. Naona sasa hivi na Feti Kitasa wameshapatana. So Mariam Chozi hapa ana mtania Feti Kitasa, anamwambia kwamba ila bora Uchebe sasa hivi kachukua saizi yake Feti Kitasa. Juma Lokole mwenyewe akacheka kweli kweli. Feti Kitasa akasema kwamba Chozi Chozi Chozi, yani wewe husikii, nimekwambia sitaki ugomvi na mtu. Da, nimecheka kweli kweli. Feti Kitasa pia akamjibu Juma Lokole kwa kumwambia kwamba huyu ni sikio la kufa, huyu anapenda bifu kweli kweli. So ndo hivyo, Mariam Chozi na Feti Kitasa tunafahamu bifu lao na nini, lakini asivyo naona mambo yako safi, wanataniana kwenye ma comment section kwa Juma Lokole huko. Huyu anasema ndoto ya kila mwanamke ni kuwa na mwanaume anayejua kukutesa kama hivi hadi raha. Kukutetea kama hivi hadi raha. By the way, kiukweli mume wa huyu mwanamke amejua kumtetea sana mke wake. Hata kuhusiana na ile skendo ya kwamba eti Uchebe alikuwa na mahusiano ya kimapenzi na huyu mwanamke ndio maana wamepigana. Huyu mwanaume amesema sio kweli na Uchebe sio hata type ya mke wangu. Huyu anasema kwamba haswa, anasema nina BF wangu ni muoga, kwamba nina boyfriend wangu ni muoga kweli kweli. Yuko radhi akae upande wa mtu alonikosea ila sio kunitetea. Dawa yake inachemka. Naliacha mimi muda si mrefu. So huyu hapa anasema ana boyfriend wake yeye bwana, ikitokea maugomvi na nini anakaa upande wa mtu aliyemkosea mkewe na sio kukaa upande wa mkewe.
Habari juu.
Salama, salamu alaikum.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Abudu, mimi kaka Kishufaa.
Ameniambia eh.
Ndio,
Haya, nasikia mke wako kapigwa huko, nimeona mavideo na sapaka, mke wako kapigwa. Kumbe kwanza ule ni mkeo
ni mke wangu, mimi ni mke wangu,
kabisa wa ndoa.
ondoa mke wangu kabisa.
Sasa mkeo tena jamani.
Nasikia alikuwa anatembea na Uchebe, ndio inavyosemekana huku Uchebe alikuwa mwanamke wake,
Yes, eh?
inavyosemekana. Kila mtu anasema hivyo kwa sababu kile kipigo
Yaani hizo habari hizo umezipata lini? Za yeye kuwa mwanamke wake?
leo baada ya hii habari kutoka, maana kila mtu anasema la kwake, ndio maana nikasema kila mtu anasema la kwake, inasemekana.
Eh,
Sasa wewe ukivyoniambia wewe ni mkeo, ndo nimeshtuka.
hapana. Sasa umesikia bwana, usisikilize hao wanajaribu kuweka picha.
Naam. Oh,
Yule ni mke wangu mimi, na mimi naongea naye masaa 24. Niko Uingereza, tunapigiana video call all the time mpaka naingia kulala nyumbani.
oh, maskini.
Sawa. Huyo alikuwa na marafiki zake pale Michimavi, kuna sehemu walikuwa wanne watano.
Mm. Eh, eh. Mm.
Baada ya kumaliza mambo yao ya starehe zao, huyo akawa anataka kumrudisha mwenzake, kakosa usafiri, si simu yake ilikuwa anashindwa ku order ile Bolt.
Mm. Mm.
Akamwambia ngoja nitakupeleka mpaka Chama nikushushe, ili utachukua pikipiki, kwa sababu nyumbani kwangu mimi ni hao, yeye nyumbani ni pale pale karibu.
Mm. Mm.
Sasa walipofika kwenye kona ile karibu na hospitali, kulikuwa kuna gari kubwa limesimama mbele mbovu, sijui tenki silifanyaje, na huyo bwana Uchebe alikuwa mbele, yani yuko mbele, zana iko nyuma.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Huyo bwana katika kutaka kurudi, akanamwambia mke wangu kwamba arudi nyuma mpaka mwisho.
Mm.
Katika mabishano, yule bwana akarudi kwa hasira, alipogusa kwa hasira ile gari Uchebe, akagusa gari ya mimi, mke wangu mimi namjua, naye alikuwa kashapiga vitu vyake,
Uchebe huyo? Mm. Ndiyo.
ni mkorofi, ni mkorofi na haogopi mtu, kawaida yake, sawa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo alipotoka yule bwana akaanza kumwambia kama kwa nini umegonga gari yangu, akaanza kumfuata. Unajua tena mtu kashakuwa alert, nafikiri alikuwa katika hali hiyo.
Eh. Mm.
Yule bwana yule mke wangu akachukua kiatu akaipiga gari yake. Mimi ndo kanieleza hivyo na story ndo kaipa, akaipiga gari kwa hasira, kwa nini ugonge gari yangu alafu wewe unasema utanifanya nini?
Mm. Mm.
Ndo hapo alipoanza kubishana, wakaanza kutukanana, nafikiri matusi na nini. Huyo bwana kwa hasira zake akaona ngoja nichukue hatua mkononi nimpige, kwa sababu kama ndo mtu unatembea naye, sababu gani ya kumpiga?
Mm. Mm. Ah, maana kipigo cha kakaangu, kipigo cha wizi kile cha wivu, maana sio kipigo cha hasira.
Sasa no, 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 ni hasira kwa sababu alikuwa anatukanana.
Ah.
Ile mke wangu mimi namjua, ana akiwa na hasira naye ana matusi, lakini hata kama mtu kakutukana wewe uka nini ukampiga kiasi hicho.
Eh. Hii jamani, kama mwizi au umemfumania,
Exactly, yeah. Sasa hiyo na kumfumania barabarani.
ndo nasema kipigo kile maana cha kufumaniwa, ama umeiba simu ya watu iPhone 17.
Yeah.
Sasa yeye anaendeleaje shemeji?
Hiyo msiazushe. Mimi nachoomba msiweke maneno kama yuko hali yake mbaya, sio nzuri, na yule ana matatizo ya kichwa siku nyingi tayari, mambo ya nerve ya mishipa ya fahamu.
Bado mama.
Kwa hiyo yeye kumpiga vile ndo kamuumiza, na huyu yuko hospitali mpaka sasa hivi.
Mm.
Na huyo bwana nasikia wewe unafahamiana naye vizuri, dadangu alivyoniambia.
Namjua kwa mbali.
Naona sasa hii speculation ya kusema sio alikuwa mwanamke wake sio nini nini, msiazushe ya mambo, sio kweli.
Okay, sawa,
Kwanza mke wangu mimi nitakuwa mimi namjua, sio type yake. Mke wangu mimi hata kama ameweza kufanya hiyo, huyo ni sio type yake kabisa, na wasije ukaspeculate kabisa, sio vitu yake.
sio vitu vyake. Mm.
Anaweza binadamu, mimi siwezi kasema binadamu wote tumeumbwa, lakini kwanza namjua vizuri sana, sio type yake.
Mm. Ameshaamka shemeji?
Bado iko amechoma masindano pale na yuko hospitali.
Bado. Mm. Okay, na mmechukua hatua gani au mmemsamea Uchebe ubinadamu tena?
Hapana, hapana. Inasema Uchebe lazima achukulie hatua za kisheria kwanza, na pili, mimi sikutaka kwanza ya mambo yafike huko kwenu kwa sasa hivi.
Tume. Ndiyo.
Nilitaka polisi wafanye kazi yao, wamtafute huyu bwana afikishwe kwenye vyombo vya sheria, kwa sababu kitu chochote kinapotokea, hata kama alikuwa amekosewa heshima au kuna chochote, alitakiwa apate sheria.
Mm. Mm.
Na kanuni zinazotakiwa kufuata za haki, sio kuchukua sheria mkononi mwako ukampiga mwanamke kiasi hicho.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Hata mimi mume wake sijawahi kumpiga kiasi hicho mpaka ikawa hali hiyo.
Ni kweli.
Wewe mtu wa pembeni uje mpige, hata kama ingekuwa vipi, hata ingekuwa vipi, huna ruhusa ya kumpiga mwanamke kiasi hicho. Na hii nimesikia taarifa kwamba Uchebe ndo kazi yake kupiga wanawake.
Kupiga. Ah!
Kwa hiyo mimi nachotaka huyu jamaa nitamfundisha adabu, anijui mimi ni nani.
Mm.
Sawa.
Ndio.
Tanzania mimi nimezaliwa kijijini, nimekulia mjini na nimeishi nchi zote Ulaya, kila sehemu.
Mm. Ndio. Ndio.
Sawa, huu umaarufu wao wa kukaa, umaarufu wa Tanzania huku hakuna anayemjua Uchebe, hakuna mtu anayemjua sijui nani.
Mm.
Sawa, mimi nitatumia nguvu ya aina yoyote
Tume roho yangu kaisha Mchebe.
nimfundishe adabu na awe mfano kwa watu wote wenye tabia hizo za kukaa wakapiga wanawake kiasi hicho, kita kiasi cha kutaka kumuua mtu.
Mm. Mm. Sio shemeji, tusubiri kwanza shemeji aamke, tumuoji, tumuulize imekuwaje vizuri kwa ufasaha.
Mimi nimeshamuoji mke wangu na ameshanieleza, sawa, na matukio yote na yametokea tangu yametokea, mimi niko macho naongea nao tangu anatoka pale, wanaenda zao nyumbani, mimi nilikuwa naongea nao, sawa, mpaka imetokea hiyo yote kuja kutokea, mimi nilikuwa nimepitwa na usingizi, narudi hivi ndo matukio yametokea, lakini wako wote marafiki wanaongea, wako pamoja, nilikuwa nao.
Oh. Mm. Okay. Mm.
Lakini kitendo alichokifanya kama alikuwa na hasira, basi itamkosti.
Hey. Uchebe sijui hata kama hela ya zamana anayo.
Si ana umaarufu, ana duka, sijui ni maarufu msanii, atatafuta tu. Nitamkomesha na nitamfundisha adabu na iwe fundisho kwa watu wote. Hili swala la kumweka hadharani, nilikuwa nataka kwanza polisi wafanyikazi hao wakamatwe, halafu hii kabisa official interview kwanza ajulikane mtu aina gani, na mimi nitatumia hela, nguvu, uwezo wangu wote ujamaa ikiwezekana afungwe.
Mm. Ndio. Mm. Mm. Eh.
Juma Lokole mnafiki kweli kweli huyu jamaa.